Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika Bimashada, bibi, mama, shangazi, dada. Na hii leo basi tupo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kunani huku hii leo? Pembezoni mwangu unapoona hili ni banda ambalo lilijengwa mwaka 2009. Na kitabu nilichoshika hapa mkononi ni kitabu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, wakati huo ikitambulika hivyo. Na kubwa kuhusiana na kitabu hiki ni ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Kunani katika kuku wa kienyeji? Hii leo tuko hapa kwa ajili ya kupa darasa lililo huru kabisa kupitia Bimashada ili uweze kufahamu kile ambacho kimetufanya tutoke nje kidogo ya Dar es Salaam na kufika huku kwa ajili ya kupatia darasa huru Bimashada uweze kufahamu elimu ambayo tumekuletea kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao watafanikisha Bimashada iweze kufikia, mimi ni Shamimu Mlacha ambaye ni mwenyeji wako, nitatembea pamoja nawe. Nami pia nikiwa nimevaa vyeo vyote vya mwanamke, bibi, mama, shangazi, dada, ila kwenye bibi bado inawezekana ndio bibi mtarajiwa. Usijali, nikukaribisha katika Bimashada na moja kwa moja hapa nitakwenda kuungana na Mama Kuchi ambaye yeye sasa ndio ametufanya tufike hapa kwa maana ya kuja kuzungumza naye tuipate elimu hii iliyo huru kabisa, ambapo atakwenda kutueleza kuhusiana na ufugaji wa kuku aina ya kuchi. Karibu katika TBC1, ni Bimashada iko nawe. Na mtazamaji wa TBC1, Bimashada iko hewani, na kama nilivyokueleza safari ya kufahamu yale ambayo yalianzishwa katika usomaji wa kitabu hiki, na sasa nimekutana na Mama Kuchi ambaye yeye kule ambapo nimekutambulisha ni kwamba ndiko safari yake ilikoanzia, lakini kama ambavyo ilivyoada, mimi si msemaji sana, ninaye Mama Kuchi hapa. Hongera sana kwa kazi yako.
Asante sana Shamimu.
Pengine mtazamaji angetaka kufahamu safari yako toka ulikotoka mpaka kufika hapa ulipo hivi sasa, kutoka ufugaji wa ng'ombe na mpaka sasa. Pengine hebu tueleze wewe ni nani?
Mimi ni Mama Kuchi kwa jina la biashara. Jina langu ni Aurelia William. Nilianza safari yangu ya kutaka kufuga kuku aina ya kuchi kwa kupitia elimu. Nilitafuta kitabu, nikapata kitabu kilichoandikwa na Wizara ya Ufugaji na Uvuvi cha mwaka 1918. Nikapitia na elimu katika mitandao. Nikasoma, nikapata elimu ya kutosha, nikaamua kupata kuku aina ya kuchi. Kwa sababu ni kwa nini niliwatafuta? Nilitafuta kuku wa kienyeji kwa sababu hawahitaji madawa mengi na gharama nyingi za kutibu. Pia wanatumia dawa za asili katika kuwatibu na tunapata chakula ambacho hakina kemikali. Nikaanza kuwatafuta, nikapata kuku watano. Nikaanza na kuku watano,
Wakati huo kuku watano uliwapatia wapi Mama Kuchi?
kuku watano hao niliwatafuta kwa majirani zangu ambapo niko hapa Kimele. Nikajaribu kuwatafuta kwa shida sana, lakini bahati nzuri nikapata majirani wema, wakanielekeza watu wanapatikana.
Wakati huo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2009. Wakanipeleka kwa yule mtu mwenye kuku, nikaenda kuwanunua, na walikuwa ni bei nzuri kidogo kubwa, sio bei ya ndogo. Kwa hiyo kuku moja nilimnunua kwa shilingi 40,000. Nikawachukua, nikaanza kuwatunza kidogo kidogo. Baada ya kuanza kutunza, nikaanza kupata vifaranga. Baada ya kupata vifaranga, nikahamasika, nikaona kwamba wana soko kidogo. Nikaanza kutotolesha kwa majirani kwenye maincubator. Nikaona kwamba watu wanawapenda. Nikaanza kuuza, nilianza kuuza, watu wakaniita Mama Kuchi kutokana na wale kuku nilipokuwa nawauza. Jina lenyewe na nikalipenda, sikulichukia la Kuchi.
Hilo la Kuchi.
Kwa hiyo nikaona ni brand tayari. Kwa hiyo nilivyoona biashara ni kubwa sana na mimi mwenyewe uwezo wa kuwatosheleza wateja sio rahisi. Nikawahamasisha majirani zangu wa Kimele, mama wa Kimele, wakahamasika. Walivyohamasika, nikawapatia mayai waanzishe nao mradi wao wa kuku. Kila mtu akapata mayai, wakatotolesha na kuku zao. Baada ya hapo tukaamua kuunda kikundi kinaitwa Wamuki. Nikakuta wakina mama watano. Wakina mama watano nilipowahamasisha na wao wakaanzisha, Wakaanza kuhamasisha majirani wenzake. Tukakua kikundi, tukafuga, tukaanza kuuza kuku kwa pamoja.
Mama Kuchi, wakati wa safari yako ulianza ukiwa peke yako na ukaanza na kuku wako watano, lakini sasa unavyotueleza safari haikuwa ya kwako peke yako tena, ukaungana na kina mama wengine na mkaanza kikundi. Safari ya peke yako na safari ya kina mama, ipi kwako njema na yapi mafanikio unayoona mkishikana wanawake mkafanya kazi kwa pamoja?
Kushikana kwa wanawake ndio kitu muhimu sana. Mnatoa umaskini, kusaidia kina mama mkiwa pamoja, mnakuwa na elimu pamoja, mnasaidiana kwa mambo mengi. Elimu katika kuuza kwa pamoja, wakina mama wale wanapata watoto wao, wanafundisha watoto wao na watoto wao nao wanafuga. Kwa hiyo tumekuwa na mradi mkubwa kwa kweli wa kufuga kuku wa aina ya kuchi, tunauza kwa pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mama Kuchi, kwa nini kuchi wakati tunafahamu kuna ufugaji wa aina mbalimbali? Kwa nini nyinyi mliamua kutupia kwenye kuchi wakati kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna kuku aina tofauti tofauti? Kwa nini kuchi?
Kuchi kwa sababu Tanzania kuna kuku aina tano. Kuna kuku kuchi, kuna kuku kinyaunyau, kuna kuku wa kawaida na kuna kuchi bukini. Katika zile sifa nilisoma kwenye kitabu hicho cha wizara, inaonyesha kwamba kile kuku kuchi ndio wenye sifa kubwa zaidi. Kwanza wana nyama nyingi, ni wakubwa. Kwa macho hawaonekani wakubwa kwa sababu wana manyoya machache. Wana nyama nyingi, wastani wake ni kilo 3.5. Mwingine anafika mpaka kilo 5. Ukimwona hivi huwezi kuamini, lakini ni mzito. Sasa kwa sababu ya uzito wake watu wanawapenda. Sifa nyingine, wanapigana, napiganisha kamari. Kwa hiyo wale piwa kabisa wale unaweza kumuuza kuanzia sio chini ya 150,000, ni 100,000 na kuendelea. Unamuuza bila shida na wateja wapo. Kwa hiyo sasa nikaona kumbe hapa kuna pesa. Kwa hiyo ngoja niwahamasisha akina mama wenzangu wasitutoke kwenye umaskini. Umaskini nao kwenye wakina mama wakiwezeshwa wanaweza. Na tukawashukuru tunawashukuru sana serikali, hasa hasa halmashauri ya Bagamoyo. Walitushika mkono baada ya kuona kwamba tuna kikundi, ni tukaenda kule tukajiandikisha, tukapata cheti, wakatupatia mkopo wa kwa ajili ya
Kwa maana hiyo matunda haya ambayo yanaendelea kwenu pia ni kwa sababu ya mkopo ambao mmepatiwa ule wa halmashauri 4%.
Ndio 100%. Wale wametushika mkono, wanatuletea wataalamu kuangalia kuku wetu, chanjo, elimu na kila kitu. Kwa hiyo mikopo ikiisha, tukimaliza tunarejesha vizuri tu. Tukimaliza tunapewa tena. Tukimaliza tunapewa tena. Tunapewa tena. Yaani kama huyu mama wetu Mheshimiwa Samia tunamshukuru mno. Ametupatia mkopo wa uhakika. Mara ya mwisho tuna miradi ya kutosha. Tuna kuku, tuna batiki, tuna bajaji na pikipiki. Ndio hizo tunatengeneza hela, watoto wetu wanasoma, tumejenga vibanda vyetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutukumbuka. Tunamuomba azidi kutushika mkono.
Mama Kuchi, pengine katika safari yako sasa hii na sasa mko kama kikundi na mnafanya shughuli zenu, soko lipo kwa kiasi gani na mnanemeka nalo na mnadhani mnajitosheleza, ama ipo haja kwa wanawake wengine ambao wanatufuatilia kwa sasa kuona kwamba ufugaji huu wa kuchi huenda kuna fursa huko na wenyewe wakaingia?
Yaani soko kwa ujumla niwaambie, soko halina shida. Soko ni kwa sababu tunalipata kwenye mtandao, tunalipata kwenye Instagram, Facebook. Wateja ni wengi wa kutosha na hatuwezi kuwatosheleza.
Kwa hiyo Mama Kuchi unatumia wewe unatumia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mtandao wa kijamii ndio unaokupa fursa zote hizi. Zote kabisa.
Zote kabisa. Yaani kuna mtandao wangu wa Mama Kuchi kwenye Facebook, Mama Kuchi Instagram. Sasa kwa sababu wakina mama wenzangu hawa walio hapa na waunganisha katika lile soko, wanaleta vifaranga vyao, mayai yao na tutolesha hapa kwangu. Tuna maki yale mayai. Kila mtu anakuwa vifaranga vyake 10, mwenye 20, mwenye 30, tunauza kwa pamoja. Hela inaingia, tuna account benki pia. Tuna account ya Wamuki.
Ambayo hizo fedha.
Ya Mama Kuchi, hela ya Mama Kuchi inaingia kwa Mama Kuchi. Ya Wamuki inaingia kwa Wamuki. Na tunaweka mahesabu vizuri, tunamshukuru Mungu, tuna elimu ya kuweka mahesabu vizuri. Kwa hiyo hakuna malalamiko wala kuibiwa. Kwa hiyo tukishaweka vile, Mahesabu vizuri, wanapata kuku wao. Akiwa ni majogoo, kuna majike, ndio tunavyofanya. Kwa hiyo mimi napata tu message kwenye Instagram au WhatsApp, nahitaji kuku fulani. Kuna taratibu zetu za kuwapa, wanaweka oda. Wakishaweka oda, analipa robo ya gharama ya kitu kile anakitaka. Akisha deposit kwenye account, ndio basi ameanza kuwa mteja. Tuna diary, tunaandika vizuri shilingi ngapi amelipa zile, bado kiasi fulani. Kabla hatuja deliver mzigo, anaweka kwenye account.
Huo sasa ni wa Mama Kuchi au ni wa kikundi?
Kikundi na Mama Kuchi, account ziko tofauti. Mama Kuchi anayo kwake na kikundi kinayo kwake.
Na zote hizo unaratibu wewe ama kuna utaratibu pia huko mmeweka?
Kuna utaratibu. Wana kikundi kuna wa signatory, kuna signatory wake, na mimi ni ya kwangu ina signatory wangu. Na watu hawawezi kuchukua hela kwenye kikundi mpaka wawe signatory wawili, hairuhusiwi.
Wawili.
Kwa hiyo ndio tunavyofanya. Kwa hiyo kuku wale wakiwa wakubwa, ni mwenye kutaka wakubwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo akishalipa hela kamili zikitimia, tunasafirisha na bajaji zetu na pikipiki zetu ambazo tumepewa mkopo na halmashauri ya Bagamoyo.
Na mtazamaji, ni Mama Kuchi akiendelea kutupa darasa lililo huru kabisa namna ambavyo wao wanafanya shughuli zao, lakini pia akitueleza sababu ya yeye kuchagua kuku aina ya kuchi kuwafuga hapa. Lakini ana mengi ya kutueleza. Hii ni sehemu fupi tu ya yale ambayo ameweza kutueleza. Tunataka pia kufahamu ni kwa namna gani kina mama wanaweza kukaa sehemu moja, wakazungumza lugha moja, wakafanya biashara kwa pamoja na maisha yakaenda. Atatueleza pia mafanikio ya safari yake hii ya ufugaji wa kuku aina ya kuchi, alikuanzia, hatua ambazo anazifata na mpaka kufika hapa. Huenda hili likawa ni darasa huru kwako wewe, na atatuambia safari hii alianza wakati akiwa katika sehemu yake ya ajira ama alivyostaafu ndo akaamua kuingia huku, maana tunaamini sisi sote ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo Bi Mashada ina sehemu pale ya bibi pia. Tuko na Mama Kuchi, lakini kwa sasa yuko katika ile kofia ya bibi, lakini pia hata ya mama yupo anahusika. Usiende mbali, tukitoka hapa tunahamia upande wa pili. Leo tutafanya tu ziara kidogo kwa Mama Kuchi hapa kuweza kutembelea miradi yake mbalimbali ili tuweze kulipata darasa hili, mimi pamoja naye Bi Mashada ambaye unatufuatilia kwa sasa. Usiende mbali. Na mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokueleza kwamba tutarejea na tukiwa katika eneo jingine. Nikukaribishe tu sasa tulipate darasa kwa Mama Kuchi, ambapo sasa tupo katika eneo jingine. Hapa atatueleza nini shughuli kubwa ambayo inafanyika, lakini kama unataka kukuwa mfugaji nini unatakiwa kufanya, mtaji na mengineyo. Mama Kuchi, karibu sana kwa mara nyingine. Hapa tuko wapi pengine? Shughuli inayofanyika hapa ni nini?
Asante sana Shamimu kwa kunitembelea katika ufugaji wangu wa kuku wa kienyeji jamii ya kuchi. Hapa ndio mabanda yenyewe. Baada ya kuanza kwenye banda dogo lile, nikaona kuna maendeleo na kuna kipato. Kwa hiyo nikaamua kujenga banda kubwa la kutosheleza kukaa kuku zaidi ya 1000 kama unavyoliona. Ili uweze kufuga kuku wa kienyeji, unataka uwe na mazingira masafi, banda zuri ambalo linapitisha hewa kwa vizuri, mzunguko wake mzuri wa hewa upite vizuri, kuku apate hewa oksijeni ya kutosha, usafi wa kutosha, kusiwe na harufu ya kinyesi. Harufu ya kinyesi inasababisha magonjwa. Kusiwe na unyevunyevu katika mabanda. Mabanda yawe yanasafishwa kila siku ya Mungu ili kusiwe na harufu mbaya. Kama tulivyo hapa, hakuna harufu yoyote ya kuku kwa sababu tunatumia dawa za asili zaidi.
Kweli kabisa, hata mimi nasikia.
Majivu haya ni mazuri sana kutoa harufu mbaya. Kabla hatujaosha banda, tunanyunyizia banda lile kinyesi kile majivu. Tukishanyunyizia majivu, tunarashia maji kidogo. Tukisharashia maji kidogo, tunasafisha banda. Kwa hiyo ya kutoa harufu mbaya na kuua bakteria.
Ambayo hiyo inakuwa inasaidia.
Kwa hiyo kuku wakikaa kwenye hali safi hawawezi kupata magonjwa kama ya mafua, kupata magonjwa ya kuharisha, maana magonjwa ya kuharisha yanasababishwa na unyevu. Unao kama ukiwa mzembe ukamwaga maji bandani kule na usipofanya usafi, bakteria wanazaliana, kuku wanaharisha, wanakufa, unapata hasara.
Kwa hiyo usafi ni kitu cha muhimu. Vyombo vya kunywea maji vinapaswa kuwa na seti mbili. Seti mbili kwa sababu gani? Vinatakiwa vioshwe vizuri na majivu vitakate. Seti ya kwanza ya moja ile inatakiwa ianikwe juani kuua bakteria na mafangazi yote. Vikisha kauka ndio unapaswa uvitumie. Kwa hiyo unapokuwa na seti mbili unakuta ile seti imeshaanikwa, imekauka, unaweka.
Kwa hiyo Mama Kuchi, majivu ni dawa nzuri tu.
Nyingine inaoshwa. Ni dawa nzuri, hata wataalamu wanashauri, wanajua vitu vilivyomo mle inasaidia, na inategemea pia mti uliotumia. Mimi natumia sana miti ya miarobaini kwa sababu ina dawa nyingi, na unaitwa mwarobaini kwa sababu inatibu magonjwa 40. Ndio maana nimeipanda mingi kwangu kwa ajili ya kupata majivu, kwa ajili ya kupata dawa za asili za kutibu kuku wangu.
Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa hii shughuli ni rahisi kwa ambaye sasa anatufuatilia? Umeshatueleza swala la usafi, lakini pia kuwe na hewa kutosha kwa ajili ya kuku hawa. Mengineyo ambayo yatamwezesha mtu kuipata elimu ya kuwa mfugaji mzuri wa kuku.
Chakula, lazima uwe na chakula bora na chakula kenye virutubisho vya kutosha.
Mama Kuchi, chakula cha kuku wako unapata wapi?
Chakula cha kuku wangu natengeneza mwenyewe kutokana na formula niliyoipata kwenye kitabu cha wizara hiki hapo, na ndio hicho kilichonipa elimu yote namna ya kufuga.
Hiki yani.
Na pia unaona tunapunguza gharama haya madumu haya, badala ya tunatengeneza wenyewe haya dumu unalinunua kwa shilingi 1000 tu, unalikata lilivyokatwa hivi vizuri hivi, linachukua muda mrefu. Yale madumu yaliyotengenezwa vile vyombo special kwa ajili ya kuku vinauzwa gharama, na vikianikwa juani vinakauka, vinaharibika. Kwa hiyo unapata hasara. Na washauri wateja wachukue vitu kama wateja wangu wa vifaranga na kuku
Ama hata mfugaji ambaye ana
anaanza, gharama inakuwa ni ndogo kwa kutumia vitu kama hivi. Kufuga kuku wa kienyeji hauhitaji mtaji mkubwa, unataka uanze kidogo na upende kazi yako na uifuatilie, wanakuwa haraka, wanakupa matunda haraka.
Chakula umesema unatengeneza mwenyewe. Kula ni vitu gani unavyotumia katika hivyo vyakula?
Vyakula vinatakiwa viwe na wanga, protini, madini na vitamini.
Kuku huyo analishwa vyakula vyenye
Kuku, ehe. Kwa hiyo nachanganya vyote. Vitamini natumia sana za asili. Mnaona miti ndio panda ni kwa ajili ya hiyo. Tunakausha kivulini kwenye banda langu nililoanzia kufuga kuku, nimelitengeneza vizuri kwa ajili na chekecheke za kuanikia. Tunasaga, tunachanganya. Na pia huwa natengeneza dawa na process dawa, lakini sasa hivi ukame umezidi, siwezi kuprocess tena dawa, nilikuwa naziuza na watu walizipenda sana.
Dawa za kutibu sasa kuku. Aha. Katika hatua za ufugaji, naamini kila ufugaji ili ukamilishe na upate matunda ni ufugaji mzuri. Hapa umetuelezea usafi na hapa, lakini tunashuhudia mabanda yako ya aina tofauti tofauti. Yenyewe pia na kazi gani na huko kuna kuku aina gani, labda ni aina nyingine ya ufugaji ama ni hawa wa kuchi?
Kuku hawa kienyeji hawa nina aina mbili, na kuku piwa kuchi, nina kuku mchanganyiko jamii ya kuchi ambaye ni mbegu kubwa. Tofauti yake ni nini? Wale piwa kuchi ni kazi yao hawatagi vizuri na hawakui haraka, lakini wana faida ya kupiganisha, kwa hiyo bei yao ni kubwa, lakini
Watu washakuja kuchukua kwa ajili ya kupiganisha huko.
wanachukua wanachukua.
Kwa maana hiyo Mama Kuchi, soko lako sio hapa Tanzania tu, ushavuka hadi nje au bado?
Nimeshavuka, namshukuru Mungu, nimeshavuka. Unapeleka mayai. Kwa hiyo nauza mayai yale nayafunga vizuri kitaalamu, yanafika bila shida.
Ni nchi gani ambazo tayari ushafanya nao biashara?
Nilishawahi kupeleka Zambia, nimeshawahi kupeleka Kenya, namshukuru Mungu kwa hilo. Kuku kabisa, vifaranga napeleka Tanzania nzima, mikoa yote, na namshukuru Mungu na nina usafiri ninao, kuna wakina nashirikiana nao katika usafiri, wananisafirishia na wanifikisha salama, na sijawahi kupata tatizo katika hilo.
Watu ambao unashirikiana katika kusafirisha.
Kwenye vibanda hivi unaviona, kuna vibanda vya kufugia vifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi miwili, na kuna vibanda, kuna banda limoja hili linakaa kuchi piwa kuchi, wale piwa ni wakorofi, majogoo hayawezi kukaa mahali pamoja, wanakaa tofauti tofauti, kila sehemu inakaa jogoo moja na majike yake, ili wasipigane, wakipigana watauana. Na vibanda vingine kuna mahali Hospitali. Ukimwona kuku amekaa hajakaa vizuri, unawahi kumtoa ili asiambukize wengine. Kwa
Ni ipi faida ya kuwatenganisha sasa? Maana hiyo hospitali kwa maana ni wale ambao wanasinzia sinzia.
wanasinzia sinzia, unawatenga kwa sababu wasiambukize wenzake. Wenzao wakiambukiza utapata hasara ya kutibu kuku kundi zima. Kwa hiyo unakuta wanasinzia wawili watatu, unawahi unatoa, na kila asubuhi unatakia utembelee banda. Unapita unacheki kuku wako safi, wana shida, kinyesi chao kikoje, kuna tatizo katika kinyesi. Kama hakuna shida, unaendelea na taratibu zako za kualisha chakula chako na maji. Kama kuna shida, aliye na shida unaweza kukuta ni mmoja tu, na ukimwacha katika kundi ataambukiza kundi la kuku 200. Kwa hiyo unamtenga, unamweka hospitali. Hospitali pale kuna dawa zetu za asili, tuna pilipili, kuna mtangalang'onyo, kuna mfurahisha.
Ambayo yote unayo hapa shambani.
Yote shambani yamekaa vizuri tu. Kuna mfurahisha, kuna mwarobaini, kwa hiyo kuna resho maalum ya kutumia. Kwa hiyo tunatumia kwa kutwanga vizuri, tunachuja, tunawawekea. Yale makapi tunawapa wale wakubwa, wanakula na inakuwa kama kinga. Na pia kuna utaratibu tunafanya ili wasije wakapata magonjwa. Kila wiki wanapata hiyo tiba ya asili mara moja kwa ajili ya kuboost immune yao ili wasiugue.
Na hilo darasa la tiba asili umelipata wapi Mama Kuchi?
Darasa la tiba asili ni kwenye mitandao na halmashauri ya Bagamoyo. Wananipeleka mara kila nane nane, mimi ndio wananipeleka kuonyesha kuku wangu na wananipa elimu. Nilivyokuwa nimewaeleza kwamba na tiba ya asili nikazitaja nyingi, wakaniongezea na zingine. Kwa hiyo nikazichukua nikazipanda na wapa kuku wangu, hawapati shida, wanakuwa na afya, nyama nyingi. Ukipata kuku wa Mama Kuchi hapa, upati kemikali, nakula kitu safi.
Mama Kuchi, pengine kwa kumalizia muda pia si rafiki. Naamini safari hii ulianza wakati bado ukiwa unashughulika katika sehemu mbalimbali, kabla wakati ukitazama unaona hapa kajua kakielekea kuzama, na mimi nipate pa kujishika, si mpaka nifike kwenye mkongojo. Tunaamini sisi sote ni wazee watarajiwa. Kwa nini wewe jicho lako lilitupia huko? La zipi faida ambazo umeshazipata mpaka sasa katika ufugaji wako wa kuku?
Mimi niliamua kufuga kuku kwa sababu nilikuwa na kazi nzito huko nyuma, na mimi ni mjasiriamali tangu mtoto. Sasa nikaona uzeeni sitaki kazi ya kukimbizana sana na ya kutumia maguvu na ya kutumia akili sana. Kwa hiyo nikajua kama nikiwa mimi naweza kusimamia vijana wangu. Namshukuru Mungu na vijana wazuri, na vijana wangu watatu
Kwa hiyo Mama Kuchi umetoa na ajira pia.
kabisa. Namshukuru Mungu na vijana wangu wazuri watatu wazuri, wananisapoti, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuna kijana wa kuku, kuna kijana anaangalia nani mashine za kutotolesha, kuna kijana anayetengeneza chakula cha kuku kwa ajili yangu na kuangalia dawa za asili, anamwagilia vizuri. Kwa hiyo mimi nawaelekeza vijana ni watii, wanasikiliza, fanya vile, wanafanya navyotaka. Kwa hiyo mimi situmii nguvu sana. Sana sana natumia akili na connection ya mitandao kupata wateja na kuunganishwa kupata hela.
Mama Kuchi, na umri wako bado mitandaoni uko unapita ukiangalia vitu.
Vizuri sana, na hakuna wateja wote nawapata kutoka kwenye mtandao. Kwa hiyo wanaweka oda na wataandalia vifaranga na wapelekea vifaranga. Kitu cha msingi ni kuwa mwaminifu. Na kama wakiweka oda kuna taratibu maalum, sio kurushiana kwenye simu. Na wapa akaunti kabisa, wanaweka kule ili kitokea chochote. Maana mimi mzee, unajua naweza kuzeeka ikatokea dharura pale, mteja aweze kupata hela yake bila usumbufu.
Mtazamaji, ni namna ambavyo utatumia mitandao yako ya kijamii vyema kabisa, haijalishi umri wako, hata kama umekutupa mkono kwa kiasi gani, ili mradi tunatumia vyema mtandao wako wa kijamii, unaweza kukuletea fursa na tija kwa ajili ya kujiongezea kipato. Mama Kuchi anatupa darasa la uhuru akieleza kwamba ufugaji wake wa kuku, wateja wake wengi anawapata kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini kabla hatujamwacha, amesema ujasiriamali alianza nao tangu utotoni. Kuna yeyote ambaye amerithi kwako, labda kwa upande wa watoto wako, ama kuna yeyote ambaye anafanya shughuli za ufugaji?
Watoto wangu wote wamenirithi, nashukuru Mungu. Mmoja anafuga samaki, mwingine anafuga nguruwe, na mwingine ndio anakazana na kuku naye kama mimi.
Na wote ni darasa uliwapa wewe?
Nawapa darasa mimi. Kwa hiyo huyo mmoja wa kuku ndio kwenye mtandao naye ananisaidia kuposti, lakini sasa hivi yuko busy sana, anaposti mwenyewe hizo posti zote. Lakini yeye alikuwa ananisaidia naye kuposti.
Ndio kitinda mimba wangu, kitinda mimba wangu.
Kitenda mimba yuko karibu na mama jamani. Mtazamaji, ndipo ambapo tunakamilisha, lakini si mbaya. Mama Kuchi akakuacha neno wewe mfugaji wa kuku, namna ambavyo unaweza ukachangamkia fursa hii. Amekueleza yeye hajaishia hapa tu, anaenda hadi nchi za nje. Mama Kuchi, neno lako kwa kina mama ambao wanatufuatilia, Bi Mashada ambaye yuko nasi, kwa ufupi tu tukamilishe.
Mimi nawashauri akina mama, kitu cha msingi wawe na umoja. Ukishakuwa na umoja, utafute elimu. Ukishatafuta elimu, utafute kitu unachokipenda ambacho utaweza kukifanya kwa ufanisi, na utafute wataalamu. Mimi huwa nashirikisha sana wataalamu kwenye shughuli zangu. Ukikwama, muulize aliye mbele yako, utafanikiwa. Usikate tamaa, mwanamke tunaweza, msikate tamaa. Mwenye kutaka elimu kwangu awasiliane na mimi, nitampa elimu, atafurahia, atashukuru Mungu kwa kukutana na mimi.
Mama Kuchi, asante sana kwa wakati wako.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, kama alivyokueleza nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tumekuja kuipata elimu na darasa lilo huru kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Mama Kuchi ametupa darasa lilo huru kabisa na kufungua fursa zaidi kwako wewe mwanamke ambaye unatufuatilia Bi Mashada kuweza kuinyakulia na kuikimbilia fursa hii. Kitabu hiki kikiabadilisha maisha yake mpaka hivi sasa, na ndio maana na unaona nimekishikilia. Usishangae na mimi hapo baadaye nikajikuta na mimi nakwambia nimeanza kuwa mfugaji. Elimu tu iko kwenye makaratasi, imbo tuisome ili tuweze kusonga mbele wanawake kama ambavyo Mama Kuchi amekamilisha. Mimi ni Shamimu Mlacha kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kipindi hiki cha Bi Mashada. Asante, endelea kutazama kwa ajili ya kupata elimu ya kina mama wengine ambao wamefanikiwa, wanaendelea kujipigania kwa ajili ya maisha yao na familia kwa ujumla.